Ana michezo 25, Young Africans akiwa mbele ya pointi 2. Mbio za ubingwa unazionaje? Bado michezo mitano pekee.
Shida inayokuja sehemu moja, Yanga anashindana sio na timu, ila anashindana na watu hapo nje ya ligi. Wewe unaona, angalia mechi za Yanga wanavyocheza, watu wanafungwa, hakuna mtu anaotoka anaenda kulalamika goli hili hivi au goli hili. Kaangalia mechi ya jana, kaangalia mechi ya jana. Mechi ya jana Dodoma alikuwa analazimishwa afungwe.
Kalazimishwa kwa namna ya ushindani kiwanjani ama kwa namna gani?
Tuta limetolewa, sio tuta la mipango. Tuta limetolewa kwa mipango, penalti imeenda kupigwa, watu wachezaji wa Simba hapo kwenye box, wale wako wapi? Ndio maana nikakwambiaje, Yanga anashindana na nje, sio watu wenye ligi.
Sio kwa namna ya engo ya mwamuzi.
Yanga anashindana na watu wa nje ya ligi, watu wapo nje ya ligi ndio wanashindana na Yanga. Kama ingekuwa bado na Simba saizi hayupo.
Yaani
Kama tungekuwa tunacheza na bato ya Simba tu sisi na Simba, saizi hayupo. Sisi tunacheza na watu wapo nje, ila ikifika wakati tutawataja. Jana umeona mipango kibao hapa, kila mtu anaondoka. Mashabiki wa Simba walishikwa na barafu ndani, walichelewa kutoka huko. Wameshinda wao, lakini walikuwa hawana furaha. Kaangalia kuna mwana Yanga kabaki sasa, kila mtu kaondoka hapa, anaondoka na Mungu hana malalamiko. Sijui kuna goli offside, sijui hapa jana kapigwa goli clear. Hakuna malalamiko, hakuna hata kulia. Hii ndio Yanga. Yaani unapigwa huku unapapaswa, unapigwa huku unapapaswa.
Nasoro, unasemaje?
Yanga Afrika wanakupiga huku unapapaswa taratibu.
Ah, Nasoro.
Hiyo ndio Yanga.
Mambo
Kama unakula ugali unaiangalia Yanga, basi ugali uko auli unakaukia mkononi tu.
Ah.
Unaangalia Yanga unapofanya shughuli yao, shehe wangu.
Shukrani sana.
Asante.
Mjukuu wa Yoweri Kaguta Museveni anawaumbua vibaya mno. Mimi niliwaambia huyu mtoto nimemwona CHAN, huyu mtoto nimemwona AFCON, ni adaptation tu ya mazingira, ila kuna jambo ndani humu, na ndio maana hata kocha aliyepita hakumpotezea. Kuna mmoja akwambia, oh, huyu alikuwa achezi vizuri, kimekwenda kimerudi, lakini amepewa game time. Hapana, yule alikuwa afungi Allan Okello, lakini kuna vitu vya msingi anakupa. Unaelewa vizuri? Ninaheshimu sana ubora wa Chama, lakini katika hili no. Allan Okello star boy share hatari. Yule ni Mwalimu Nyerere wa usajili wa dirisha dogo. Nakwambia ana goli 11. Na hapa naanza kupata mashaka hizi tuzo za kupeana hizi kama ajenda. Nimeshastuka. Haiwezekani wewe katika msimu, katika mwezi umechukua tuzo za kumwaga. Kwa nini huyu mchezaji bora wa mwezi alafu anakuwa Allan Okello? Hii ni shanda kustuka, ni ajenda inatengenezwa hii. Tayari. Hai make sense. Tuzo, kila tuzo unachukua wewe, sawa. Mbona haui mchezaji bora wa mwezi? Maana mpaka dakika Allan Okello ana deserve mpaka hivi sasa.
Tuzo mnakuja kupigana mahesabu kitu kitu mwisho wa msimu.
Kitu kitu wapi funga magoli shekhe? Kitu kitu wapi funga magoli hapo? Sawa. Na amecheza mechi chache kuliko Chama. Si ndio? Sipuuzi kwamba Chama sio mchezaji bora. Ila kwa sasa nilisema hata majuzi, Chama amezidiwa kitakwimu na Allan Okello. Hilo sio amri. Ni ukweli, kila mmoja ameona hapa. Anafanya mambo makubwa. Allan Okello anachokifanya, Watanzania wanafurahi, Waganda wanafurahi. Taarifa ambayo nimezipata, Museveni ana enjoy Ikulu. Ndio uhalisia.
Kutoka wapi umezipata?
Na vyanzo vyangu. Mmoja kati ya watu ambao wanipa taarifa kutoka Uganda ni pamoja na Jose Chameleone. Sana na enjoy vibaya mno. Sana. Yaani Tanzania inafurahi, Uganda inafurahi. Allan Okello, niwaombe msimpoteze huyo mtoto. Bado familia hana. Msimpoteze huyo mtoto Allan Okello. Ni burudani ya nchi. Allan Okello ni burudani ya Afrika Mashariki. Bado kinda miaka 18. Bado mtoto mdogo sana Allan Okello. Yaani Yanga inafurahi, Uganda inafurahi. Sio jambo la kucheka hilo. Wewe unamfanyisha nani Allan Okello? Mimi naangalia kanisani huko. Allan Okello sasa unamfanyisha na nani? Tangazo la taifa, Libasegea ajifunze hapa. Huyo mwenzangu na mie Aura ajifunze hapa. Huyo Chama mtu mzima mwenzangu ajifunze hapa. Unanipata vizuri? Wote hao. Kuna mmoja huko kule hajawahi kufunga goli, yani kazidiwa na Kouma huyo. Kouma ambaye hapati nafasi. Ino Loemba. Ino Loemba na goli ngapi ligi kuu? Naangalia huko. Nitajie hapa. Nitajie. Ino Loemba na goli ngapi ligi kuu?
Lakini hawezi kucheza kama anavyocheza Loemba.
Sawa, kwani anachezaje Loemba? Loemba anafanya nini? Anafanya nini?
Anacheza mpira. Ball dancer.
Sikiliza, Loemba sio beki jamani.
Loemba ni kiungo mshambuliaji.
Anacheza la pichi la Kaspada.
Loemba anahangaika acheze mpira shehe. Loemba anahangaika acheze mpira. Huo ndio uhalisia. Kama unabisha basi
Basi Loemba anaongoza kwa kuhangaika kuliko mchezaji yoyote.
Loemba anaongoza kwa kuhangaika na kuna tuzo inatoka. Wala hakuna shida. Tumsifu Yesu Kristo.